Watanzania wenzangu, kwa sababu inawezekana kuna wengine hamnifahamu. Ninaitwa Mchungaji Daktari Godfrey Malisa na natokea mkoa wa Kilimanjaro.
Kutusikiliza ni heshima kubwa kwetu sana.
Nimekuwa kwenye chama chetu cha Mapinduzi kwa muda.
Asanteni sana. Wakati
Nilianza wakati huo wa chama cha TANU mwaka 1972 nilipewa kadi ya chama cha TANU
naelekea Masaki, kwa sababu leo nililala hapa saa 6 usiku wa kuamkia leo nilala saa
kabla CCM haijaanza. Kwa hiyo nimekuwa wakati huo ni kijana wa chama cha TANU,
nikawa naelekea Mbarali kule Iguguno.
na hata CCM ilipoanza tarehe 5 mwezi wa pili mwaka wa 1977 nilikuwa na kadi yangu ya TANU.
Kabla sijaelekea kwenye Masaki Kaskazini na kwingineko huko ambapo kote kulikuwa na mikutano ya hadhara CCM.
Na nalazimika kuyasema haya kwa sababu haya nitakayokwenda kuzungumza, wengine wamekuwa wakihoji kwamba mimi sikifahamu Chama cha Mapinduzi vizuri,
Nikapita eneo la Mombasa, nikakuta pale CCM wanaandaa mkutano pale.
na nalitaja hili ili muelewe kwa kiasi gani nimekuwa ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Sasa nikawauliza viongozi, imekuwaje kwamba CCM bado mkutano hapo barabarani hapo Mombaga?
Baadaye of course niliondoka nikaenda nje ya nchi kwa miaka mingi, lakini bado mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na leo
Viongozi wakanijibu, CCM iliposikia Chadema tumekataa na wenyewe mkutano jirani, ilidhani kwamba wale wataenda kwenye mkutano wa CCM.
ninataka kurudia kuzungumza yale ambayo nimekuwa nikiyazungumza mara kwa mara kuanzia Januari ile tarehe 19 mwaka huu.
Sasa wenyewe warudi kuonyesha viongozi wenu walioshuhudia kwamba
Nilitokea nikasema chama chetu cha Mapinduzi tarehe ile ya 19
kwa hiyo na hiyo ni pamoja na viongozi pia kwamba walituma na magari kwenda kusomba watu, lakini bado hawakuweza kufika kiwango cha nyinyi ambao mmekuja wenyewe kwenye mkutano huu kwa gharama zenu, kwa kujali asanteni sana, sikia
Januari mwaka huu kilipoitisha mkutano maalumu wa chama, ukiangalia zile ajenda zilizoitishwa wakati ule, na hii inazungumza kwa Watanzania wote bila kujali kwamba we ni CCM au sio CCM, ili muelewe hili tatizo linaloendelea kuanzia Januari mpaka leo.
Ni heshima tulionayo kama wananchi. Serikali hii
Mkutano ule haukuwa na ajenda ya kumteua mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi.
matendo ambayo serikali inayoifanya hivi sasa ni ishara ya serikali
Haikuwepo ajenda hiyo, sio moja ya ajenda hizo.
ni ishara ya nguvu aliyonayo na hofu ya serikali juu ya nguvu ya
Na wajumbe wa mkutano mkuu wanakubaliana na mimi kwamba ajenda ya kumteua mgombea wa urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi ilichomekewa, haikuwa sehemu.
Nitaanza na hili la uchaguzi. Serikali inayoamua
Na swali la kwanza likaja, kulikoni?
kuacha katiba yenye ibara mbovu itengenee kinyume na haki na sheria, katiba ambayo iliandikwa mwaka 77 wakati vyama vya TANU ACT vinaunganishwa kuunda CCM.
Kitu gani kilichofanya tuchomekee ajenda hiyo wakati ambapo sio wa kuteua mgombea wa urais kwa kupitia chama chetu? Hakuna mtu aliyejibu swali hilo, hakuna. Limeachwa lina hang hivyo hivyo kwamba kitu gani kilitukimbiza Januari tena ghafla ghafla.
Ikaundwa kamati ya watu 20 ya kuandika katiba ya CCM. Ghafla kamati ya watu 20 ya kuandika katiba ya CCM ikajigeuza na ikageuza kuwa ni kamati ya kuandika katiba ya Tanzania, ikaandika CCM, ikaandika katiba ya Tanzania mwaka 77.
Nilipoona uamuzi umetolewa nikajitokeza hadharani. Nadhani nilikuwa ndio mwana CCM wa kwanza kujitokeza hadharani na kusema hapa tumekosea. Tukiisoma katiba ya Chama cha Mapinduzi na katiba ya nchi, hapa tumekosea.
Tanzania ikaingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Ni kitu cha ingizwa kwenye katiba, ikaonekana tu ya kwamba chini ya mfumo wa vyama vingi wakati msingi au katiba ukamata wa katiba ya mwaka 77,
Hawa watu wengi wakauliza, imekosewa wapi hiyo katiba? Taja hivyo vifungu, fafanua, mbona unasema tu amekosea lakini hautaji hivyo vifungu? Nikavitaja. Sasa na leo nataka nirudie kwa faida yetu wote kujua kwamba wapi tulikokosea.
iliogopa kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa.
Kabla ya kuvitaja hivyo vifungu, naomba nifafanue.
Serikali hii inayokuelekeza
Nimeongea jambo hili kuanzia Januari, leo tuko mwezi wa 7.
kura ya mwananchi ni kura yako, uwezo wako kuamua awe kiongozi awe madarakani awe mnyonge, kwa nguvu yako.
Nikiendelea kusisitiza kwa maelezo tofauti tofauti kwamba tumekosea. Na viongozi wa chama, viongozi wa juu kabisa wa Chama cha Mapinduzi, hili jambo wakalivalia njuga kwamba huyu Daktari Malisa hichi anachokizungumza kimekaaje.
Serikali hii kwa kuionyesha nguvu hiyo ikatunga sheria mbovu inaitwa CCM. Sheria ya uchaguzi Tanzania ilikuwa ya mwaka 85
Kukawa na majaribio ya kutaka kuzungumza nao ili tulimalize tatizo hili ndani kwa ndani.
hapa kuanzia saa 9 kuelekea saa
Naomba niwaambie wana CCM wenzangu na Watanzania wenzangu,
Baadhi yenu na wengineko mmesimama muda wote
Januari mwezi wa 7 tarehe 1 na tarehe 2 nilikwenda Dodoma, na najua Watanzania wengi walifahamu, walijua kweli naenda Dodoma.
kutusikiliza, ni heshima kubwa kwetu sana. Asanteni sana. Wakati naelekea kwa sababu
Nikaenda Dodoma, nikakaa chini na viongozi wakuu wa chama, usiniulize nani na nani, lakini nilikaa nao
Nililala hapa wa kuamkia leo, nilala nikawa naelekea
tukazungumza.
Kalama kule,
Tena kikao cha kwanza kilikuwa na watendaji wengi tu,
kabla sijaelekea mbele zaidi huko mbele na Singida kwa sasa kwingineko
tukazungumza kwa kirefu. Mimi nikawaambia yale niliyokuwa ninayasema wakati wote, na wao ni mashahidi na wanajua nilisema hilo, chama kimekosea,
nikapita
lakini kukosea si ishu, tunaweza kurekebisha.
nikakuta pale
Tumezungumza pale, nikiri kwamba kila mmoja alibaki na msimamo wake.
wanaandaa sasa, nikauliza viongozi
Viongozi wa chama wakasema hapana, sisi hatujakosea, na mimi nikabaki vile vile kwamba mmekosea.
wao wana mkutano hapo jirani hapo pia
Sasa tumebakia hivyo.
waliposikia kuna mkutano leo, wenyewe eti
Kwa leo nataka nirudie kufafanua wapi tulikokosea.
watu taenda kwenye mkutano wa CCM.
Kwanza kabisa, kifungu cha kwanza kabisa tulichokikosea sisi kama Chama cha Mapinduzi, na hili halisemwi sana, na hata kwenye kikao changu na viongozi wa chama kule Dodoma hatukulijadili, ni kwamba tumevunja katiba ya nchi.
Narudi
Leave alone katiba ya chama chetu, tumevunja katiba ya nchi. Tumevunja katiba, kifungu gani hicho cha katiba ya nchi tuliovunja? Naomba ni waangalize wale wanaosoma vizuri katiba ya Tanzania, sio katiba ya Chama cha Mapinduzi, katiba ya Tanzania, kifungu cha 38 cha katiba ya nchi.
serikali hii,
Nendeni mkasome, kwa sababu kuna watu wengine hata hawajawahi kusoma hicho kitu.
serikali inayofanya
Kifungu cha 38 kifungu kidogo cha pili a kinaeleza muda ambao harakati za uchaguzi wa rais kuanza, na pale inataja ni baada ya bunge kuvunjwa, sio kabla. Kwa hiyo tukifanya harakati zozote za uchaguzi mkuu kabla ya bunge kuvunjwa, tunavunja katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
haki Tanzania, katiba ambayo
Januari tarehe 19 bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilikuwa bado halijavunjwa.
77 inaunganishwa
Kwa hiyo hata kama kulikuwa na legitimacy, yani uhalali wa CCM kufanya yale yote waliyofanya, lakini ule muda waliofanya ile Januari ni kinyume na katiba ya nchi.
ikajigeuza
Hivi kweli hawa wanaotetea kwamba CCM ilifanya sawa wanaweza kulitetea hili?
ikaandika na katiba ya Tanzania.
Can they defend this kwamba ile katiba ya nchi hatukuivunja?
Vyama vingi,
Au ni kwa sababu hilo halizungumzi, linazungumza tu kuvunjwa kwa katiba ya Chama cha Mapinduzi?
nchi na mfumo wa vyama vingi,
No, tumevunja katiba ya nchi, na sisi ndio chama tawala tunaotakiwa kusimamia
katiba wa katiba ya mwaka sababu serikali
sio tu sheria za nchi bali hata katiba.
kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa
Na mwenyekiti wetu wa chama yeye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na aliishika katiba akaapa kwa mujibu wa katiba kuilinda katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
inaogopa nguvu ni nguvu yako,
Lakini hapa amevunja kifungu cha 38.
ogopa nguvu hiyo.
Hapo labda unakosea tu, sio hivyo.
Mwaka 85 sheria ya uchaguzi ya mwaka 79,
Nenda kasome. La pili,
mwaka 2024 serikali inaandika sheria mpya,
tunaambiwa kwamba hatukuvunja katiba. Tunaambiwa, nimeongea kama nilivyosema na viongozi kama hatukuvunja katiba, tulitengua kanuni fulani fulani tukaendelea, lakini inabaki pale.
badala ya kuandika
Ndugu zangu wana CCM, msiosoma katiba yenu ya chama, nendeni kaangalieni kifungu cha 102
tena wananchi
na kifungu cha 104 vya katiba ya Chama cha Mapinduzi.
sheria ya mwaka 79 ya uchaguzi
Zinasema tena kwa wazi kabisa, hatua ya kwanza, wagombea watano
wa ubunge na urais zilikuwa kwenye lugha ya Kiingereza,
wataletwa kutoka kamati kuu kwenda halmashauri kuu,
Kiswahili,
na baada ya hapo watachukuliwa wajumbe wagombea watatu
wametunga sheria mpya ya
watakaopelekwa sasa kwenye mkutano mkuu rasmi. Na katiba imetamka wazi wazi
Wa chama kimoja
kwamba wagombea wasiopungua watatu, wasiopungua,
madarakani, madarakani. Na ninavyosema, serikali hii inaogopa nyinyi
iko pale. Sasa kumekuja hoja
kwa kuwasingizia
kwamba sisi tunafuata utamaduni wetu, tunaenda kwa mujibu wa utamaduni.
Chamwino
Kwa hiyo
mwaka 2000
kwa kufuata utamaduni tulipitisha jina moja la Samia.
sisi viongozi wa Chadema
Kama unazungumza utamaduni, utamaduni wetu ni pamoja na kuchukua fomu, kujaza fomu ya kugombea urais.
kwa sababu ya
Hiyo haikufanyika.
matendo ya
Naambiwa hatukumpa kujaza fomu kwa sababu tulitengua kipengele hicho.
mwaka 2020
Really? Mlitengua kipengele hicho.
akasema kweli Magufuli alikosea,
Sasa mimi nataka niseme hivi,
tukamwambia suluhisho
Chama cha Mapinduzi
mamlaka kwa wananchi,
tumekosea.
mambo mawili makubwa. Tulikuwa na hoja 11, hizo 11 tukamwambia rais,
Nitarudia, nitarudia na nitarudia, na historia itakuja kusema tulikosea.
kuna mchakato
The only remedy
wa kuandika katiba mpya ya nchi,
ambayo tunaweza kuitumia sasa hivi tukaokoa chama chetu
maoni kusanywa na tume ya
ni aidha kwanza tukubali kwamba tulikosea, tuanze mchakato upya.
Singida hapa Warioba
Bado tuna muda. Oh, hatutaki, na nikaambiwa kule Dodoma haiwezekani, haiwezekani kabisa kurudia hiki kitu. Sawa, basi la pili, na nilishalisema tena, ninakwenda mahakamani.
usisubiri
Nitakwenda mahakama kujua,
kabla hata uchaguzi Warioba akapokea maoni hayo
hebu mahakama itutafsirie, kwa sababu kuna makundi yanasema hapana, chama kilifanya sawa, na sisi wengine tunasema kikufanya sawa. Kuna huu mvutano hapa.
tuendeleze mchakato wa katiba mpya.
Twende mahakamani nikiamini kwamba mahakama itaamua kwa haki huu mgongano wa kikatiba.
Namna gani na
Nilianza mchakato wa kwenda mahakamani,
CCM na serikali
lakini nikazimwa kwa namna ambazo sipendi kuzieleza sana, lakini bado nimerudi, nataka tena kwenda mahakamani.
ibara ambazo zinafanya uchaguzi usiwe huru na haki.
Na ieleweke kwamba sio na kwenda kuishitaki CCM, nataka kwenda mahakamani tupate ufafanuzi, who is right and who is wrong, kwa sababu mpaka sasa hivi tunavutana tu.
Na Kinana
Ndugu wana CCM wenzangu,
sehemu ya hiyo timu ya watano,
nataka niseme haya yafuatayo.
wakati wa mjumbe wa kamati kuu alikuwa sehemu ya timu, tukakaa nao
Mwalimu Nyerere alisema tukiwa na CCM dhaifu tutakuwa na Tanzania dhaifu.
Magharibi, wakili Matata
Na moja ya udhaifu unaoweza kuikumba Chama cha Mapinduzi ni pale inapofika mahali ikapuuza katiba yake yenyewe na katiba ya nchi. Haiwezi kusimama. Lazima chama kitadhoofika. Sisi tunaosimama na kutetea kwamba no, tunataka CCM imara, tunataka CCM inayoheshimu katiba yake yenyewe bila kuifanyia mizengo. Tunaambiwa oh, unajua siku ile pale Dodoma tarehe 19 tulipitisha kwenye halmashauri kuu, sio kwenye kamati kuu, ndio jina likapelekwa kwenye mkutano mkuu. My friend,
tukabishana nao,
hebu mumuogope Mungu.
mwaka mmoja
Mnajua hicho mnachosema si kweli, na ninyi ndio tumewakabidhi dhamana ya kukiongoza hiki chama, lakini mnakuja hadharani na macho meupe mnasema mlijadili kwenye halmashauri kuu na kamati kuu, na mnajua si kweli.
na kwa maandishi
Na waomba wajumbe wa halmashauri kuu na wajumbe wa kamati kuu,
hawako tayari
sio aibu
ya katiba
kukubali kugeuka.
yote wakati
Na kusema kwa kweli pale tuliteleza.
2025.
Tukifanya hivyo chama kitaimarika, watu wataheshimu Chama cha Mapinduzi kwa sababu kiko tayari kujikosoa,
2026. Walionayo
kiko tayari kugeuka na kusema no, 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 hapa tunakwenda sio sawa.
Samia na CCM
Lakini tunakuwa na chama cha namna gani ambacho kikikosea hakikubali kukosea, wanachama wakiamua kukikosoa hawakubali kukosolewa, tunaenda shimoni.
Turudi kwenu nyinyi wananchi.
Kulikuwa hakuna sababu hata ya kwenda mahakamani.
Pamoja na ubovu wake,
Kama tungekuwa na ukomavu ule unaostahili, tungekaa chini tuzungumze. Lakini sasa hivi wakitokea wanachama ndani ya chama wakisema no, chama kimekosea, wanatishiwa.
Lengo la serikali.
Tunawatishia wenye chama chao. Hiki ni chama cha wanachama, na hao wanachama wanasema viongozi tulioweka hapo juu mlichofanya sio sawa, mnatutishia kwamba tusiseme, tuwaache mwende tu mnakoenda. No, hiki chama ni chama cha wanachama na wana haki ya kusema. Na naomba wana CCM popote walipo, semeni.
Sasa kwa sababu nyinyi
Nyie mko zaidi ya milioni 10, watawafanya nini?
msimamo tu huu,
Kama ni kubomoa mkutano mkuu tuanze upya, tubomoe. Kama ni kuondoa halmashauri kuu tufanye upya, tufanye.
mamlaka yenu
Lakini sasa hivi tuna hofu kwa sababu watu wanatoa rushwa, chama kimetawaliwa na rushwa, hakuna anayekubali kusikiliza, anayetaka ni kuona anapewa pesa. No, Tanzania itayumba sana kama Chama cha Mapinduzi kitayumba.
Sauti kwa ishara.
Mpaka sasa hivi sijaona, nasikitika kusema, sijaona chama kingine mbadala na CCM kuongoza nchi hii. Sijaona. Hiyo CCM sio kwamba ni nzuri, ndio hii nayoipigia kelele, ina mauzauza mengi, lakini pamoja na mauzauza yake sijaona chama mbadala. Sasa CCM ikiyumba, hii nchi itakwenda wapi? This is terrible. Na natamani wana CCM waone, waseme wanataka hii nchi iende wapi? Waseme tumekosea.
Tuongeze nguvu kwenye kuipaza.
Nilimwambia Mama Samia, nilimwambia kabisa kwamba ukikubali utaheshimika sana, utaacha legacy ya kipekee kwenye nchi hii, kwamba ulikuwa ni mama jasiri pale ambapo ulikosea ulikubali na mlikaa chini mkarekebisha. Lakini kama tukiendelea kushupaza shingo, hatutafika mbali.